Nimeshasema kwenye kauli yangu ya awali, maandalizi yote mazuri ya kucheza na timu ya KMC na mwisho kupata matokeo mazuri, maandalizi yake yamekamilika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha.
Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimemiss Arusha hapa, muda mrefu nilikuwa sijaja hapa. Na mimi naamini hapa mnyama hapa nyumbani hapa. Ngorongoro iko hapo, si wapi ipo, na wanyama wapo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ujio wa Simba kwenye mji wa Arusha ni nyumbani. Na nichukue fursa hii kuwaomba, kwa sababu mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wa 12. Ukiacha wachezaji wangu 11 ambao wanakuwa kwenye pitch, na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambaye huwa ana nafasi kubwa ya kuwasupport wale 11 ambao wako kwenye pitch. Kwa hapa Arusha sina wasiwasi. Naamini kabisa kwamba mchezaji wangu wa 12 atapatikana na atakuwepo, na mimi nichukue fursa hii kuambia waje wenzao wameshafika Arusha. Mungu akijalia kesho waje waunge mkono wenzao ili tutimize kile ambacho kimetuleta Arusha. Kwanza nishukuru, ni swali zuri sana, lakini jambo la kufurahisha na la kupendeza kidogo, kikosi siku hadi siku kinaimarika. Mchezaji ambaye nitamkosa katika mchezo wa kesho, mchezaji wangu mzuri sana Jobe, kwa sababu alipata maumivu mchezo wa juzi, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kwamba majeruhi wale wengine wamesharudi. Nixon yuko kwenye kikosi, Mwamba Chama yupo kwenye kikosi na tumekuja nao, na mtu mwingine ambaye tutamkosa ni Kibu Dennis ambaye ameanza mazoezi lakini bado utimamu wake wa mwili haujawa sawa. Lakini wengine wote ambao walikuwa na majeruhi, wakina Fred, wakina nani, wote tumekuja nao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kubwa ni kuwaombea kwamba Arusha hii wapumzike vizuri leo, walale salama. Na kesho inshallah Mungu awajalie waamke salama wakawajibike. Kwa sababu mwisho wa yote kuna haki na wajibu. Wao ukitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho akatimiza wajibu wao.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Karibu.
Asante. Pengine mwalimu, mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Ndio.
Je, mnajiona mkienda kupata nafasi ya pili katika msimu huu?
Ni kweli mechi zote zilizobaki ni muhimu. Zote ni muhimu. Na kila umuhimu unazidi kuongezeka kila mechi inavyokaribia kwenda mwisho. Nishasema hizi kama zile mbio za marathon. Kuna anayeongoza wa katikati, lakini atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa amekata utepe. Najua si rahisi, lakini ndio ushindani. Na ligi ndio nataka hivyo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yetu yote iliyoko mbele yetu, na mwisho wote tuone marathon itapokuwa imemalizika tumesimama wapi. Hilo ndilo kubwa.
Sawa mwalimu, labda unawaambia nini wafuatiliaji wa NBC Premier League katika mchezo hapo kesho, ikiwa ni michezo ya lala salama?
Kikubwa niwaambie tu kwamba tumeshafika Arusha kwenye mchezo wetu mzuri ambao naamini kabisa tutakuwa na ushindani kutokana na mahitaji tuliyokuwa nayo. Sisi tuko kwenye race ya kutafuta nafasi ya pili, lakini wenzetu wako kwenye race ya kutafuta nafasi ya nne. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake. Kwa maana hiyo tunaheshimu sana sana mchezo wa kesho, na tahadhari zote za kucheza na mechi kama hiyo tumezichukua na tutaendelea kuzichukua.
Shukrani sana kocha.
Asante sana. Niwaalike wale wanyama wale nyama kutoka Ngorongoro wapi waje hapa kesho, wenzao wameshafika. Kwa hiyo waje watoe support yao, kwa sababu mchezaji wangu wa 12 mimi namwamini sana, kwa hiyo ana nafasi yake. Mungu atubariki sote. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Yes, huyo ni kocha Juma Mgunda, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba. Hivi sasa tunakwenda kuungana na mchezaji wa Simba Ali Salim Katoro ambaye amekuja kuzungumza hapa kwa niaba ya wachezaji wa Simba. Pengine tusikie kutoka kwao kipi ambacho wamejitayarisha nacho katika mchezo hapo kesho dhidi ya wapinzani wao.
Okay. Assalamu alaikum. Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na maandalizi yote yameshakamilika kwa ajili ya mchezo muhimu wa kesho ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kusonga mbele.
Maswali kwa Ali.
Tupo tayari muda wote. Kwa hiyo tunachosubiri ni mtu tu kupewa nafasi ili kwenda kufanya kile tulichoelekezwa na mwalimu.
Swali jingine kwa Ali.
Morali ipo juu sana, na sio kwamba morali ipo juu leo tu, hapana. Tangu tumeanza mazoezi mpaka tumeanza safari mpaka tulipofika hapa, na hata naamini hata kesho kwenye mchezo pia morali iko juu sana, sababu mchezo tunaohitaji zaidi na zaidi. Leo ni ya baridi, lakini naamini tumeshacheza sehemu tofauti tofauti, timu yetu tumeshaenda kwenye baridi zaidi ya hapa, kwa hiyo naamini haitotupa tabu sana, kwa sababu ya leo kama hii tumeshakabiliana nayo sehemu nyingi sana, kwa hiyo nadhani haitokuwa shida.